Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Waheshimiwa wajumbe wa mkutano mkuu wa chama, naomba niwasalimuni tena kwa salamu za chama chetu. Ndugu zangu, mimi nimekitumikia chama hiki kwa nyadhifa na dhamana mbalimbali kwa zaidi ya miaka 24. Sihitaji kuwachosha kwa kuwatajia nafasi mbalimbali na kubwa ambazo mmenikabidhi katika kipindi hiki cha miaka 20 na miezi kadhaa. Itoshe tu kusema kwamba katika mwaka huu, katika siku hii, katika birthday ya 32 ya chama chetu, chama chetu kinafanya uchaguzi muhimu kuliko uchaguzi mwingine wowote katika historia ya chama chetu. Leo tunapaswa tuamue katika mazingira halisi ya leo, je, mitano tena ili iwe 26 italeta chochote kipya, au tuamue kwamba ni wakati wa mabadiliko? Mimi ni mgombea nafasi ya mwenyekiti wa chama, ni mgombea wa mabadiliko, ni mgombea wa mabadiliko, kwa sababu hatuwezi tukaendelea kwa namna ambavyo tumekuwa kwa zaidi ya miaka 5 sasa. Mwaka 2019 hatukupata mwenyekiti wa kijiji wala wa mtaa wala kitongoji hata mmoja, kwa sababu tuliibiwa uchaguzi na jemedari wetu mkuu hakufanya chochote. Mwaka 2020 tulipata mbunge mmoja tu wa jimbo kutoka wabunge 72 2015 mpaka mbunge mmoja tu, na jenerali wetu hakuwa na majibu. Miezi miwili iliyopita tumepata kwa takwimu rasmi tumepata mitaa 36, asilimia 0.8 ya mitaa yote nchini. Tumepata asilimia 0.7 ya vijiji vyote nchini. Na jenerali wetu anatuambia tujiandae kwenda tena kwenye machinjio ya uchaguzi wa nchi hii chini ya CCM. Tunahitaji kuamua mitano tena na machinjioni ya uchaguzi wa Tanzania, au twende na mwanzo mpya, twende na mbinu mpya, twende na fikra mpya, twende na mikakati mipya. Mimi ni mgombea wa mabadiliko. Maandiko matakatifu yanatufundisha kwamba hata Musa aliyewatoa wana wa Israeli utumwani Misri, akawavusha bahari ya Shamu, hakuweza kuwafikisha katika nchi yao ya ahadi. Ilibidi jenerali mwingine achukue jukumu hilo, Joshua, na kuwapeleka wana wa Israeli kwenye nchi yao ya ahadi na kutimiza kile ambacho Musa jenerali yule hakukiweza. Ni wakati wa kubadilisha majenerali. Ni wakati wa mwanzo mpya. Ni wakati wa mabadiliko. Kwa ndugu zangu, Wanachama wenzangu, wajumbe wa mkutano mkuu, twendeni tukapige kura ya mabadiliko. Twendeni tukapige kura ya mwanzo mpya.
Asante.
Twendeni tukapige kura.
Asante mheshimiwa. Muda umeisha.
Asante.
Asante sana. Ndugu zangu, maswali haya mwisho kabisa, yule mwenye kofia yule pale. Mwenye kofia yule pale mbele, mpelekee maiki.
Asante. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipatia nafasi ya kumuuliza swali mgombea. Mheshimiwa Tundu Lissu, nauliza swali kwa mujibu wa katiba ibara ya 2 ibara ndogo ya 3 ambayo inazungumzia maadili na inataja sifa za wagombea ikiwamo uwajibikaji. Sambamba nasoma ibara ya 7 ibara ndogo ya 7 aya ya 16 ya katiba ya chama ambayo inataja kazi ya baraza kuu ya kuthibitisha wagombea wakiwemo mwenyekiti na makamu wenye viti. Kikao ambacho kilifanyika tarehe 19 ukamthibitisha Ezekia Dibogo Wenje ukiwa sehemu ya wajumbe kuwa mgombea, mtu ambaye Mheshimiwa Lissu ulideclare kuwa ni dalali. Swali langu Mheshimiwa Tundu Lissu, kwa kuwa moja ya sifa ya viongozi wa chama ni uwajibikaji, na kwa kuwa ulisema Wenje ni dalali, na kamati kuu tarehe 19 ilimpitisha Mheshimiwa Wenje, na baraza kuu tarehe 20 ulikuwepo mkampitisha tena mtu ambaye ulisema ni dalali, kwa nini haukuwajibika kisiasa kwa kujiuzuru kama kweli Wenje ni dalali na haukukubaliana na wenzako kwenye kikao cha kamati kuu? Na vipi sasa endapo mkutano mkuu huu utamchagua Wenje na pengine wewe ukawa mwenyekiti, utawaambia nini wananchi ikiwa ulishamtangaza kuwa ni dalali? Au swali
Swali, swali, swali kaka. Umeshauliza swali.
namalizia, Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa hivyo Mheshimiwa Tundu Lissu, swali langu tu ni kwamba kwa nini ulishindwa kutii ibara ya 2 ibara ndogo ya 3 ya uwajibikaji wa kisiasa endapo ulikuwa hukubaliani na maamuzi yaliyofanywa tarehe 19 na tarehe 20? Asante.
Karibu.
Asante, asante sana.
Swali moja, jibu swali moja.
Mimi siwezi nikajiuzulu kwa dhambi za mtu mwingine. Najiuzulu,
Jamani.
nawajibika kwa matendo yangu na kwa kauli zangu. Siwezi nikawajibika kwa uchafu wa mtu mwingine. Pili, kwa taarifa yako, na mimi nilimsikia Wenje akisema alikuwa anategemea Abduli anilipe mapesa ili na yeye apatiamo humo. Hiyo ndio tafsiri ya udalali. Huo ndio udalali wenyewe.
Jamani, utulivu basi. Asante sana. Mwisho kabisa kule. Mwisho kabisa kule. Mwisho kabisa kule.
Peoples. Mheshimiwa, mimi jina langu Musli Hamis Rajab, mwenyekiti wa wilaya Mjini Magharibi Unguja. Namuuliza swali langu.